Zangu wana Simba, naomba tusikilizane vizuri ndugu zangu. Leo ni Jumapili, leo tuna mechi kati yetu sisi Simba na Prison katika uwanja mpya wa KMC. Jamani, ule uwanja wa KMC ndio uwanja wanaotumia Yanga. Narudia, ndio uwanja ambao Yanga wanaotumia. Kuna vitu na wasanua wana Simba. Baada ya Yanga kujua tu sisi tumeenda kuhamia katika uwanja ule, Yanga wameanza kuchezea uwanja. Narudia, Yanga wameanza kuchezea uwanja. Lengo lao mechi zetu sisi tufungwe au tusale. Natoa ile angalizo, Yanga mimi nawafuatilia ndugu zangu, Yanga mimi nawafuatilia, na ndio maana mara nyingi mashabiki wa Simba, oh, Mandala yupo karibu na toa Yanga, oh, Mandala si anafanya nini na nini, oh, mimi nawafuatilia kwa sababu najua Yanga wana itikadi za kichawi. Kama mnakumbuka, niliposti video ya mzee anamwaga maji mechi yetu ya dabi pale Meja Isamuhyo, anamwaga maji uwanjani nje nje. Yule mzee alinipigia mimi simu na kunipa vitisho, nakwambieni. Yanga mimi nawafuatilia na wajua Yanga wameutengeneza ule uwanja ili sisi mechi zetu tusale au tufungwe. Mwana Simba leo Jumapili, kama Mkristo kafanye maombi. Wana Simba, kama Mkristo kafanye maombi, iombe timu yako, tukemee ule uwanja una majini, uwanja una machao, una wachawi, uwanja una milizi, wametuwekea ili sisi game zetu tufeli. Mlimsikia Godi Yanga jana, hajaongea kwa bahati mbaya. Mimi anafuatilia, mimi nafuatilia. Mnaniambia kila siku upo karibu na watu wa Yanga, si unatakiwa ujiulize. Yaani kila kukicha nasema vibaya Yanga. Nipo nao karibu lakini nasema vibaya. Kwa nini nasema vibaya? Na watafuta nijue sababu Yanga wanatuini wapi. Mimi nakupeni kodi. Mimi hapa nilishawahi kuambia Yanga hamtovuka robo fainali, hamtoenda robo fainali. Nilipewa onyo, nimepigiwa simu na kila mzee wa Yanga, nikaambiwa Yanga isipovuka kwenda robo ndio utajua Yanga ni nini. Nilipata ajali kubwa, kila mtu alijua. Naipambania Simba yangu, naipambania timu yangu. Kwa hiyo napofanya jambo langu, mniache mimi nifanye jambo langu. Najua nachokifanya, najua nachokipambania. Na nawaona wana Simba ambao wanaongea vitu vya ajabu ajabu. Mimi ndo mtu ambaye naongoza kwa sema Yanga vibaya kila kukicha. Mimi kila kukicha nasema Yanga vibaya. Kwa nini? Nasema vibaya, najua Yanga wanachokifanya ni timu inaondekeza ushirikina. Uwanja wameuchezea ili sisi tutoe sare. Nimewapa kodi.